Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Shukurani kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotuwafikia tukalipata juma la kwanza la mwezi wa Shaaban, na tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukamilishie salama mwezi kama hunu na atuwafikie yale mema aliotuandalia katika mwezi kama hunu, na atutakabalie tunapoyafanya, na atufikishe mwezi wa Ramadhani, na atujalie ni katika watu wenye kusheherekewa na Ramadhani. Mwezi wa Shaaban. Shaaban ni mwezi wa nane katika miezi ya muandamo. Kama kuna miezi ya kizungu, kuna na miezi ya Kiislamu. Miezi kama hii ndio imefungamanishwa na matukio. Miezi kama hii ndio inayo tarehe ambayo kwamba ni ya uhakika. Kwa hiyo mmoja katika miezi ambayo kwamba kunao matukio yalipatikana ni mwezi wa Shaaban. Na kabla ya Uislamu ulikiitwa Shaaban. Kwa nini mwezi kama hunu, kabla hatujaelezea yale matukio yaliyopatikana, uliitwa kwa jina la Shaaban? Shaaban umeitwa mwezi kama hunu litashaubil qaumi, wale watu walikuwa katika mwezi wa Rajabu kama tulivyoelezea, hakusikiwi vita, kila mmoja yuko nyumbani. Mwezi wa Rajabu ilikuwa kila mmoja amekaa ametulia. Ikiingia Shaabani watu waanza kutafarikiana sasa, kujiandaa, watakao kulipa kisasi, watakao kupigana, watakao kuuana, watakao kufanya shughuli tofauti tofauti, yatashaabuna. Kadhalika Shaaban uliitwa kwa jina kama hili kwa sababu wakati ulikifika ni wakati wa kiangazi. Sasa kana alqaumu yatashaabu fil kuhufi lilbahthi anil ma, walikuwa wakiingia kwenye mapango kwenda kutafuta maji, sababu kwenye ardhi hakuna, yameisha, yamekauka. Sasa angalau tuingie kwenye mapango mapango twende tukayatafute yale maji. Na haya maelezo atuelezea Ibn Hajar katika kitabu chake Al-Fath, summiya Sha'bana litashghilihim fi talabi al-miyah, iliitwa Shabani kwa kushughulika kwao katika kutafuta maji, au al-gharati ba'da an yakhruja shahru al-haram, au kushambuliana baada ya kumalizika mwezi wa Rajab. Shaaban ina matukio gani? Je, hii Shaabani kuna mambo katika Uislamu ambayo kwamba sisi twataka tuyajue ambayo yamepatikana katika mwezi kama hunu wa Shaaban? Shaaban ni mwezi ambao kwamba tulibahatika sisi Waislamu baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akitamani sana baada ya kutoka Maka, na wakati alipokuwa Maka, kwa nini mimi ni swali nikielekea Baitul Muqaddas na mimi niko ndani ya Maka, nisiswali nikaelekea Al-Kaaba?
Ikawa saa zote yuamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili Mwenyezi Mungu ambadilishie qibla, badala kuwa yeye ataelekea Baitul Muqaddas iwe atageuka akielekea Al-Kaaba. Tukio kama hili lilikuwa baada al-Hijra mwaka mmoja na miezi 7, tahwilu al-qibla min Baitil Muqaddas ila al-Kaabati al-Musharrafa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tarlaha. Tumeona sana ukiangalia angalia sana mbinguni kutarajia upewe lile ulitakalo, nalo la kubadilishiwa qibla, baada kuwa wewe elekea Baitul Muqaddas uelekea Al-Kaaba. Basi sisi twakwambia falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, sisi tutakupa ruhusa ya kuwa wewe sasa ukielekee kile kibla ambacho kwamba wewe mwenyewe wakiridhia. Ndiyo mpaka Nana Aisha akamwambia, ya Rasulullah, ma ara rabbaka illa yusari'u fi ridhak, simuoni Mola wako ila namuona huwa una haraka ukitaka kitu akuridhishe. Kwamba mtume akitaka jambo Mwenyezi Mungu hufanya haraka akamridhisha mtume kwa sababu ampenda. Kwa hiyo ndo Mwenyezi Mungu akamwambia qiblatan tarlaha, na ndio aya nyingine akamwambia wala saufa yu'tika rabbuka fatarla. Kwa hiyo mmoja katika tukio lilipatikana katika mwezi kama hunu ni tukio la kubadilishwa qibla, badala ya kuelekea Baitul Muqaddas wakaelekea Al-Kaaba. Na tukio kama hili lilikuwa ndani ya swala. Wametofautiana wanazuoni, wenye kusema ni swala ya dhuhuri, wenye kusema ni swala alasiri. Haya sio ya muhimu, lakini muhimu ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo wa Uislamu na mpaka alipogura Madina ilikuwa akiswali na Waislamu wote wakielekea, na Mayahudi walikisema, mumeona Waislamu hawawezi mpaka wafuate kibla chetu sisi, sisi ndio dini ya sawa. Je, kwani kibla cha kwanza ni Baitul Muqaddas? Kibla cha kwanza si Baitul Muqaddas. Kwanza ilikuwa ni hiyo hiyo Al-Kaaba. Baada yake ikahawilishwa ikawa ni Baitul Muqaddas. Baada yake ikarudishwa kwenye asili. Sababu Nabii Allah Ibrahim alikielekea Al-Kaaba, hakuelekea Baitul Muqaddas. Walikiswali namna gani? Walikiswali kwa namna walivyokuwa wakiswali wao, na imethubutu katika hadithi kuwa mitume walikiswali, lakini haikuelezwa sala yao ilikuwa namna gani. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa kwake ni pigo mazungumzo yanayozungumzwa ya kuwa hawa jamaa wasema kibla ni hichi chetu, wao wadai ni Waislamu wana dini, kibla pia hawana, mpaka watufuate sisi hata katika dini yao. Ndiyo ikawa ni pigo kwa Mayahudi wakati walipojua kuwa kibla sasa kimebadilishwa, kimekuwa ni Al-Kaaba, na ikawa ni faraji kwa Waislamu na furaha kwa Waislamu kuona sasa hakuna alaka na mushabaha hata katika dini pamoja na Mayahudi. Tujiulize mimi na wewe, tumetofautiana kibla. Je, ada zako zatofautiana na Mayahudi? Takalidi zako zatofautiana na Mayahudi? Miondoko yako yatofautiana na Mayahudi? Mungu alikubadilishia kibla usifanane hata kwenye ibada wewe na Mayahudi. Kwa nini leo wewe wajifananisha kwenye ada zako? Leo tuangalie Waislamu wangapi wakifanya shughuli zao hufanya kwa muondoko wa Kiyahudi, wakifanya sherehe zao zafanana na Mayahudi. Tumeacha sunna kama mila ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hatuoni ni suluhisho kwetu sisi, hatuoni ni kufaulu kwetu sisi, twaona kufaulu ni kuwafuata Mayahudi.
Mavazi yetu twapenda yafanane na mavazi ya Kiyahudi. Leo mtu tu ukimwambia kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikipenda vazi fulani, kwambia ntabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikipenda jambo fulani, ntabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikipenda usahalifu katika jambo fulani, kiko bwana, kwa nini tujinyime? Yani kufuata Mayahudi ndiyo imekuwa mtindo mkubwa sana, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitutahadharisha kuanzia hapo zamani, akatwambia la tattabi'anna sanana alladhina min qablikum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in hatta law dakhalu hujra dabbin lattaba'tumuhum. Nyinyi nawaambia mutakuja wakati mufuate mienendo wa Mayahudi na Manasara, yani mienendo ya wale waliokuwa kabla nyinyi hamujanipata mimi. Shibran bishibrin, yani copy paste ndo maana yake. Wafanyavyo wao na nyinyi mtataka kufanya hivyo hivyo bila kutaka kuangalia lina madhara halina madhara, limekatazwa halikukatazwa. Leo ni Waislamu wangapi wavaa kipuli? Leo ni Waislamu wangapi wavaa cheni? Leo ni Waislamu wangapi wenda uchi? Leo ni Waislamu wangapi wamejichora tatu? Shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in. Angalia wanawake leo mavazi wavaao ni ya Kiislamu, yatabikiana na Uislamu, yakubaliana na Uislamu? Hatta law dakhalu, hata lao wao wataingia hawa Mayahudi juhra dhabbin, shimo la burukenge, shimo la yuru, lattaba'tumuhum, mutaona akukaa nje, sisi hatufai, wache tuingie, hatujui kule ndani tutapambana na kitu gani. Yani hata wakafanya ambayo kwamba ni mambo hayakubaliki kiakili, nyinyi mko tayari kuyafuata. Leo tulete wao kutoka magharibi, twasema ndio system, ndio wakati, twende na wakati. Nenda na wakati ikiwa kile kitu cha kubaliana na Uislamu. Kikiwa hakikubaliani na Uislamu, jua Uislamu wakubaliana na wakati. Na hakuna jambo ambalo kwamba liko katika Uislamu likawa halikubaliani na wakati. Ni wewe hukujua namna kulikubalisha na wakati, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kulileta jambo hili likawa ni la Kiislamu na likawa litapingana na wakati wetu. Mimi na wewe hatujajua ni mbinu gani ya kuweza kulioanisha hili jambo na wakati. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, lao mmoja wao atamuingilia mama yake njiani na nyinyi mtaigiza. Masahaba hawajajua ni watu gani hao waliokuwa kabla ya wao kumpata Mtume, wakamwambia al yahudu wan nasara, ya Rasulullah, hao kusudia kuwa sisi tutawafuata mpaka hali namna hiyo ni Mayahudi na Manasara. Qala faman, ikiwa si hao niambieni kina nani wengine? Nani ambao kwamba wao hamu yao ni kuona nyinyi mwawafuata wao isokuwa Mayahudi na Manasara? Na Qur'ani ikatangaza wazi, walan tarla anka alyahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Hawana shughuli nyingine, shughuli yao ni kufanya kivyovyote kukuona wewe au mtoto wako au mke wako yuwafuata mila atakayo wao. We kuwa Muislamu haiwajalishi wao, lakini kuwa Muislamu, Islamu bila muslimuna bila Islam, Waislamu bila ya dini, Waislamu bila ya dini. Mazungumzo yanayozungumzwa majumbani yatabikiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yamfurahisha. Vinavyotazama ndani ya majumba vamfurahisha. Takhayal, hebu kidogo na mimi hapa kidogo, kuwa na mimi dakika moja tu, hebu sema kweli, takhayal wewe Lau wabishiwa mlango nyumbani kwako, nani? Ni mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyumba yako inao mazingira ya kumpokea? Fikiria hebu, fikiria, kuwa mkweli. Ile nyumba yako inao mazingira ya kuwa akiingia ataona raha? Kuta mswahafu uko mbele, kuta mswala umetandikwa, hakuta kitanda kimeelekea mwelekeo wa kulala kuekelea kibla. Yani ni nyumba yaishi jawun islami, lakini au utababaika, hujui ufanye nini, manake waona haya kumtia ndani ya nyumba kama hiyo. Watu waishi utafikiri ni klabu. Nasalullah salamata wal afia. Hakuna sunna hata moja haya, sunna hata moja iliyohuishwa ndani ya nyumba, nyumba ya Muislamu. Na pengine Muislamu wenyewe aitwa Muhammad, lakini ni shikli tu yaitwa, ni rasm au ni ism. Hakika iko wapi? Lan tarla, hawaridhiki mpaka watuone sisi twafuata, na asofuata lakini atamani. Wengi washindwa, lakini wasema lao si jambo fulani, na mimi ningekuwa saizi ninatea kipuli, saizi ningekuwa na mimi nimevaa cheni saizi. Kwa nini wewe utamani jambo ambalo kwamba mtume wako amekukataza? Kwa nini ulionee ni zuri? Kwa nini ulifurahie? Kwa hiyo kubadilishwa kibla ni kuoneshwa kwamba twataka tubadilike miondoko. Hawa wao hamu yao tufanane na wao kwenye dini, wametukosa kwenye dini, sasa watataka tufanane na wao katika miondoko. Leo wamefika malengo yao, tusimamisheni watoto wetu. Hebu mtu atoke na kamera ende kila skuli ya Waislamu awafanyie interview watoto, nitajie masahaba wanne wanne, kisha waulize nitajie maplaya wa mpira. Kwa nini iwe hali itazunguka namna hii? Hatujui tarehe yetu, hatujui walohifadhi hunu Uislamu, hatuwajui walosimama na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwajue watu umri wao hawajamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiulize watoto wadogo, nenda kwenye baraza mikahawa ya watu wazima pia, maneno ni hayo hayo, tena na ushindani tena, pengine na mmoja, bwana tafadhali usiniingilie timu yangu. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Kweli walisema kukua kwa umri laysa min ikhtiyarak, utake usitake, maadamu uhai huko utakuwa tu kwa umri, lakini kukua akili ni kutaka wewe. Kieji, madamu kila ukiishi siku zabadilika, ni namba yaongezeka, lakini siku kuongezeka namba si alama kwamba yaongezeka akili. Ni wangapi ni wakubwa kiumri na akili zao ni ndogo, na ni wangapi wadogo wa umri na akili zao ni kubwa? Ibn Abbas radhiallahu anhuma ilikuwa azaliwa na masahaba wote katika majlisi shura, wengine wa mjukuu. Kwa nini wamuite yeye waache wengine wakubwa? Kwa akili yake. Kwa hiyo kukua kiumri laisa min ikhtiyarak. Hakuna sema mimi sitaki tena kuwa mzee. Hata kama hutaki kuitwa, ushakuwa, ushakuwa. Utake usitake, uitwe usiitwe. Ule mmoja asema mimi sipendi kuitwa mzee, ataka uitweje? Asema kijana wa zamani. Sasa ukiitwa kijana wa zamani ndo bado utabaki wewe kijana tu, kuanzia zamani kijana mpaka leo. Lakini kukua kiakili ni ikhtiyari yako wewe, ujione mimi sasa nyele zimeanza kuwa nyeupe. Awalam nu'ammirum ma yatadhakaru man tadhakara wajaakumun nadhir. Wana baadhi ya mufassirina tuambia mpaka ukatoka na nyele nyeupe wewe bado hujaedheka tu, hujajitambua wewe ni nani. Muona mtu mzima hana mvi yeye mzima na amekupigia three-quarter. Hawa watoto wavae nini? Wewe hujajielewa pia mpaka sasa hali yako namna gani? Kwa hiyo wao hawapiganii wewe utoke katika Uislamu, lakini ataka uwe Muislamu, lakini ni Muislamu sura, si Muislamu hakika.
Huna ghera na Uislamu hata jambo moja. Na wengi watosheka wao kiwa madamu yaswali basi, lakini na ivundo sheria ya Mwenyezi Mungu na zivundo sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ubali. Sikiliza nikwambie kitu hichi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna hadithi moja alitaja hatari sana, atwambia yamutul mar'u ala ma asha alayhi wa yub'athu ala ma mata ilayhi. Mtu hufa kwa hali, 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 sio hufa msikitini, sio hufa barabara, hali. Waweza kufa barabarani ukawa hali yako ya kufa msikitini, naweza kufa msikitini ikawa hali yako ya barabarani. Kile ingia msikitini ametamani. Waweza kuwa mtu amekaa mahala, jamaa wenda msikitini, twende. Haya, twendeni. Kweli wewe amekuja msikitini? Ni kweli? Mwenyezi Mungu alitaja wanafiki akasema waja msikitini, wa idha qamu ila salati qamu kusala. Wamekuja hawakuja, lakini ni furaha yao. Ni wengi. Tajiri dukani asema ikiwa huko twatamani kusikia Waislamu kumeadhiniwa, wamefunga maduka wote wamekuja msikitini. Mwambia haya, tangulia nyinyi wawili. Kwa nini wende wawili? Kwani faradhi ya wale wawili? Lakini tujalie haya huko, na kama hako Mwenyezi Mungu ajalie waweko. Haya, funga hoteli sasa, twendeni tukaswali swala sote, twendeni tukaswali. Atakayekula asubiri baada ya swala, au ende pengine. Mimi wakati wa swala hakuna kufungua biashara hapa. Wale watakao kutolea, bosi naye bwana, tumekuwa kutiana misikitini kinguvu. Ataingia msikitini, lakini na pengine afe msikitini, lakini hali yake kule kuja msikitini, amekuja kwa furaha, amekuja kwa kupenda. Kwa hiyo hali unaoishi wewe, waishi kwa hali gani? Ile hali unaoishi ndio utakufa nayo hali hiyo ndani ya moyo wako. Waishi hali yako kupenda Uislamu, wafurahia wewe hali yako kuwa ni Muislamu, wapumbaa unapofanya ibada, washukuru unapoafikiwa kwa taa, ndio utakaokufa nayo hali hiyo. Wayubath, na utafufuliwa kwa hali ile uliokufa. Masala hakuna ulikufa barabarani au ulikufa nyumbani au ulikufa hospitali, ulikufa wewe hali gani? Khalid bin Walid alikufa kitandani, lakini ni wachache katika waliokufa kwenye jihadi waweza kupambanishwa na Khalid bin Walid kwa hali ya kupenda jihadi. Na yeye akawasema, ha ana dha amutu kama yamutu alhimar, mi nafa kama anavyokufa punda tu. Alikuwa hamu yake si afya kitandani. Mtu amepigana jihadi kuanzia anze kusilimu hajui, mpaka akishika mswahafu akilia kalamullah kalamullah ashghalana aljihadu ank. Ashika mswahafu iwalia asema jihadi imetushughulisha hata sina nafasi ya kusoma hiyo Qur'ani. Sikuwa hana nafasi kwa ajili ya TV, sikuwa hana nafasi kwa ajili ya duka, sikuwa hana nafasi kwa ajili ya gari yake, sikuwa hana nafasi kwa ajili ya biashara yake, hana nafasi kwa ajili ya jihadi walia. Je, kweli huyu kufa kitandani atakosa thawabu za jihadi? Wallahi wengi wafao kwenye jihadi hawajamfikia Khalid bin Walid. Na labda tukinena tumnene Sayyidu Shuhada aliyoshuhudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam Hamza, lakini wengi hawamfikii. Sababu hali, yuafa kitandani, lakini hali yake ameishi shahidan wa mata shahidan. Kwa hiyo na wewe jiangalie waishi hali gani. Na ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani aliposema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bianfusihim. Si vazi. Kwenye nafsi yako kuna watu gani? Kwenye nafsi yako wapenda mambo gani? Waweza kuwa umevaa kanzu na majuba na kiemba, lakini wewe watamani, babangu tumenisomesha na mimi leo bado mdogo, mimi ningekuwa na mimi piga chepeo hapa, piga sijui wanahitaji hizo, kula fulana yangu ya sijui ya timu gani, na mimi nikawa natamba kama ntambao. Hubadiliki, badilika ndani. Yughayyiru, ukibadilisha ma bi anfusihim, moyoni mwako kuna watu gani? Moyoni mwako kuna mambo gani? Moyoni mwako wapenda nini? Moyoni mwako wafurahia nini? Ukibadilisha ndani ya moyo, ndio Mwenyezi Mungu atakubadilisha.
Lakini wewe wallahi lau ukaketi peke yako nyumbani, lakini moyo wako ukawa umefungamana na maskani, bado haiyafalia neno. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambiaje katika wale watu saba ambao kwamba watapata kivuli? Ni wengi watakao kupata kivuli, lakini hawa walikuja kwenye hadithi moja. Imam Suyuti amewafikisha takriban 70, lakini hawa walikuja kwenye hadithi moja. Alisema warajulun qalbuhu muallaqun bil masajidi. Hakusema warajulun fil masjid. Masala sikuweko, masala ni moyo wako. Warajulun qalbuhu muallaqun bil masajidi idha kharaja minha hatta yauda ilaiha, akitoka msikitini yeye bado yuwaishi, moyo wake waishi ndani ya msikiti. Yuko marikiti pale yuwauza fruti, lakini moyo wake uko msikitini. Yuko hoteli pale yuwauzia watu chakula, moyo wake waishi moyo wa msikitini. Yuko dukani yuwauza ration, yuwauza electronic. Yuko barabarani, moyo wake ni muamala bil masajid. Idha kharaja minha hatta yauda ilaiha, huyu aitwa rajulun masjidiyun. Na ndiyo yule bwana akasema rubba rajulin fi suq khairun wa qalbuhu fil masjid khairun min rajulin fil masjid wa qalbuhu fi suq. Mtu kuwa msikitini, mtu kuwa sokoni na moyo wake watamani msikitini ni bora kuliko aliyoko msikitini, kuliko moyo wake saizi jamaa, saizi dukani uko wateja tele, saizi yeye yuko msikitini lakini miskini moyo wake uko madukani. Yeye yuko msikitini moyo wake uko marikiti. Yeye yuko msikitini moyo wake uko barabarani. Si afadhali yule uko dukani moyo wake uko msikitini? Sababu Mwenyezi Mungu haangalii, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, yuangalia nyoyo, moyo wako wewe vipi hali. Tukimalizia, Shaaban ni mwezi ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia amali huinuliwa. Hii yaitwa raf'ul a'mal sanawi. Hadithi zimekuja za kuonesha amal kunyanyuliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku, usbuiyan, kama alivyonena Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kufunga siku ya Alhamisi, akamwambia hiyo ni siku huoneshwa amali kwa Mwenyezi Mungu. Kadhalika imesihi kwamba Shaabani pia ni mwezi ambao kwamba amali zanyanyuliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shaaban ni mwezi ambao kwamba ulipasuliwa mwezi ulipasuka, inshaqqa alqamar, mwezi ulipasuka pande mbili, wakawa walioko mpaka walioko Shamu waona mwezi, vipi leo mbona mwezi nusu sehemu nyingine nusu sehemu nyingine? Shaaban ni mwezi ulioteremshwa aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndio wakatuambia wanazuoni ni uzuri kukithirisha swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku, lakini mwezi kama huu ulioteremka hii aya tuongeze zaidi. Kila usiku ni uzuri kuleta swala ya Mtume, lakini mwezi kama huu kwamba baadhi ya mufassirina watuambia kwamba hii aya iliteremka kwenye mwezi kama hunu, tukithirishe zaidi. Shaaban ndiyo mwezi kadhalika uliofaradhiwa saumu ya Ramadhani. Saumu ya Ramadhani ilifaradhiwa Shaaban, na ndiyo kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa yuwafunga sana Shaabani. Wanazuoni watuambia tadriban, ili na sisi tumtabe yeye tupate mazoezi. Sio ikija Ramadhani ukianza sijui itakuwaje bwana, nakijua hichi kesho sijui nitaanza vipi. Wewe yani wataka kufunga lakini hamu ikushishie, unani jua kali bwana, sijui usiwe na pressure, anza mazoezi katika. We angalia, nikupe mfano tu, wale wafanyao mazoezi kama kwa wiki kama kila siku, lao akaambiwa bwana leo kuna mechi, atakwambia sawa, sababu ana mazoezi. Lakini wewe siku nyingi hujateza, waambie bwana taka tuende kukumbuke zamani mechi, sina zoezi bwana. Ndio wale wangojea mwezi wa Ramadhani, wakisikia kesho Ramadhani, hukufanya mazoezi. Umewekewa Shabani ili ujizoeze, ikiingia Ramadhani khalas, wewe tayari uko imara, uko ngangari.
Hayakuchokeshi mambo ya Ramadhani. Lakini ikiwa hukufanya mazoezi Shabani, Ramadhani utatoa pumzi mapema mapema, wewe utakuwa taabani tena, bado siku ngapi? Wewe ndio tarehe 1 wauliza bado siku ngapi? Haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Ndio kaona Mtume swalla sallam alikifunga sana masa, na Aisha asema sijamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwafunga zaidi baada ya mwezi wa Ramadhani kama Shaaban. Hapa pia kuna malmah ya kuwa kama alivyosema yeye Mtume swalla sallam, dhalika shahrun yaghfulu alayhi kathirun minan nas, huu ni mwezi hujisahau watu. Hivi sasa kuna watu hamu yao wao ni kupanga ration ya Ramadhani. Ramadhani haitaki ration, Ramadhani haitaki ibada. Hamu yao sasa wao ni kufocus Idi itakuwa vipi. Siwe na hamu, mwatie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hamu haikuongezei chochote, bidii yako haitokuongezea chochote katika maisha yako. Wewe aqilha wa tawakkal, muhimu fanya, lakini mwatie yeye. Usiwe na hamu kwenda mbio mno, sio kupata. Kuwa na hamu namna gani wewe utafanya ibada, na kwa kukusaidia wewe program. Ukiprogram utafaulu. Mimi inshallah taala Ramadhani nataka time fulani ni time yangu ya kusoma Qur'an, time fulani ni ya kusikiza darasa, time fulani ni ya kufanya kazi. Ukiprogram, kuna watu mimi nawajua ikifika Ramadhani ndio off, live yao. Ingawa pengine hapa tukiulizana msikitini wangapi watakuwa live Ramadhani, pengine mikono tukipata miwili mitatu. Kwa nini tusitukue live Ramadhani? Ambia wajua ukijishughulisha na kazi ile saumu huisikii. Wewe umeitia kwenye psychological. Kwa nini usiwe faragha Ramadhani kwa wewe mwezi wako wa kupumzika tu ibada? Bas ibada. Bas mimi Ramadhani sitaki shughuli nyingine. Shughuli yangu ni saum na ibada. Bas. Na uhusisha mwezi huu kwa ajili ya ibada. Takiwa shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Natakiwa nikatike katika Qur'an, nikatike kwenye madarasa, nikatike kwenye swala za usiku, nikatike kwenye kila ibada wewe aipatiliza. Maandalizi ya utayaanzia sasa. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Ndugu zetu wa visiwani wametuhusia, ikiwa sisi wa Mombasa hapa hulia usema visima vimekauka, wao asili hawana kamwe. Yale alokuwa nayo kwenye majabia ndio yamekusha kabisa maji. Jamanini, ugomvi wako wewe na Muislamu mwendani wako ndio isababishia shida kwa Waislamu wengine. Usione kwamba tatizo ni kwako wewe tu. Usione tatizo. Kuacha swala kwako na kwangu ndio husababisha tatizo kwa Waislamu wengine. Tuondosheni utesi, tupataneni, tusameheane, tuweni wa kweli katika muamala, tuacheni riba, tuacheni zina, tuacheni urongo. Haya ndio yanaotudhuru, yatuletea majanga. Mwenyezi Mungu mivua huteremshia hata miji isiyokuwa ya Kiislamu, lakini wao hakuna kwa wao kwamba lazima wasitete, lazima wasifanye riba. Haya takiwa kwako Muislamu, wewe muaminio, wewe ndio wa kwanza. Riba ndio wa kwanza kula, kuteta ndio wa kwanza, muskirati, mukhaddarati, drugs ndio wa kwanza sisi tulioko mbele. Haya ndio walituletea matatizo sisi katika jamii. Wameomba tuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi wenyewe Mwenyezi Mungu atuteremshie mvua ya rehma. Rehma iwe kwa ardhi na kwa nyoyo insha Allah Ta'ala. Atutolee ndia za kupata maji. Qul in asbaha ma'ukum ghauran faman yatikum bima'in ma'in. Hakuna ila ni Allah Rabbul Alamin. Kwa hiyo tumlilieni yeye insha Allah Taala. Tutamuomba khatibana insha Allah fil khutba yusqina insha Allah, yastasqina insha Allah, tad'u lana bil ghaith insha Allah, ghaithan mughithan. Mungu atuteremshie mvua yenye kutuokoa na matatizo tulionayo insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awajalie watengee mambo yao, waliokuwa safari Mwenyezi Mungu awarejeze salama, na walioazimia kwenda umra katika Ramadhani Mwenyezi Mungu awatimizie, na ambao kwamba hawaenda Mwenyezi Mungu atupe hatua inshallah twende, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.